Hello, Bwana asifiwe mama.
Amina. Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Unapiga simu kutoka wapi?
Pokea simu hiyo.
Unatokea Simiyu. Tamani Bwana afanye nini?
Natamani Bwana aongee na mimi sana maisha yangu.
Ninaona machozi kwenye macho yako.
Ni kweli,
Machozi, lakini machozi yanapotiririka yameandikwa neno Richard. Huyu ni mwanaume anaitwa Richard.
ni kweli.
Ni nani kwako?
Ni mchumba wangu ambaye alitulia mahali.
Ongea kwa sauti mama, ni mchumba wako aliyekutolea mahari.
Ndio.
Mchumba, lakini mmekaa muda mrefu kwenye mahusiano.
Ni mwaka mmoja tu kwenye mahusiano.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Anaitwa nani huyo mchumba?
Richard.
So nimesema naona machozi kwenye macho yako yanatiririka, lakini yameandikwa Richard.
Ni kweli mtumishi.
Richard amekufanya nini?
Kiukweli nimekuja kugundua kwamba ni tayari, alafu pia
Umekuja kugundua ni kitu gani?
ameshaoa, aliwahi kuoa.
Ameshaoa. Hehehe. Hii habari ulimwambia mtu yeyote?
Hapana.
Okay, hii ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza nimepiga simu na imepokelewa, lakini nimepiga simu mara nyingi haikuwahi kupokelewa.
Haikuwahi kupokelewa. Hapo unaongea vizuri. So unashangaa kwamba huyu Richard amefahamika vipi?
Kweli.
So Mungu anasema usikate tamaa. Richard hakuwa mtu wako, lakini hukupata mtumishi niseme hivyo, au mlezi wa kiroho kuweza kukwambia nini ufanye. Hiyo ndio changamoto kubwa. Watu wengi wanaingia kwenye mahusiano wanajikuta wamefika mbali mpaka watu wameshafahamu familia nzima, alafu baadaye unaishia kulia. So ninaona machozi, Mungu atakufuta machozi. Naona mwanaume mwingine Mungu anakuletea.
Amina.
Mwezi wa nane, mwezi wa nane, wala sio mbali.
Napokea mchungaji.
Pokea na Mungu atakusaidia. Msamehe huyo jamaa, usimshikilie, acha aende zake.
Napokea.
Bwana atakutia nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Next time ukiwa na mchumba usikubali avuke ule mpaka mkakutana chumbani, mwache ishie sebuleni.
Amina.
Umenielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Sasa mama yetu anaumia kwa sababu gani? Alimkaribisha chumbani. Mchumba anaishiaga sebuleni. Anaitwa msebule. Bwana asifiwe sana.